Kisimani.
Oh, DALALI SELE. DALALI SELE.
Oa. Oa oa. Oa oa oa.
DALALI SELE. DALALI SELE.
Oa.
Njoo kwanza mwanangu mara moja. DALALI SELE.
Oa oa oa. Unakuaje mwanangu?
Oh, vipi? Kama kawa.
Da, uhakika mishe vipi? Da, unyama mwanangu.
Unyama kabisa.
Da. Halo. Halo, tungeenda kutulia tu nyuma hapo maana hapa hata kiti zenyewe na kwa shida kidogo.
Ah, unyama kabisa, twende.
Aje mwanangu. Da, unyama mwanangu.
Poa kabisa.
Mishe vipi lakini?
Kama kawa.
Da, kama kawa harakati.
Unyama.
Da, unajua mwanangu jana mwenyekiti aliniambia leo nikamsaidia shambani kwake pale. Sasa unajua katika kulimisha wana kijiji mwema, ugeni mwema. Kaenda kumsevu kusevu pale, lakini vipi harakati?
Ya, unyama kabisa, sijui wewe tena.
Ah, unyama. Vipi lodi kule wauni vipi leo mmoka?
Ya, kule hawajafika fika kule. Vipi sasa mwanangu siku ya jana?
Da, uhakika mwana. Ah, lakini mwanangu mazingira ya huko ni kama unalala juu nyendo huo alo maisha magumu sana. Yaani mikaa wiki tu lakini hali bado mbaya sana.
Ya, ndio inabidi uzoe zoe hivyo basi, wenyewe ndio hivyo hivyo kabisa.
Unajua? Ah, mama. Huko kunguni siku la hatujazoea mambo haya kulala kwenye vitanda, kitanda chenyewe cha kambaa, yani mazingira yenyewe. Ah, sielewi, yani hapa hata afya yangu yenyewe haijakaa sawa, unajua?
Ah, pole sana mwanangu.
Ah, poa mwanangu, mimi nikuelewa lakini mazingira yenyewe. Vipi stori za mwenyekiti kuhusu masuala ya shamba ulielewaga mara moja?
Ah, huyo bado sijamuelewa muelewa bado.
Ah, unajua shamba mimi na mpango sana wa kulima kwa sababu wakati nipo mjini kule napata stori za huko ujue da. Mimi mwenyewe najisikia vibaya sana nikaona bwana nirudi kijijini tu kuja kwenye kilimo si unajua.
Ah, kweli mwanangu.
Da. Ndio hivyo tena. Sema yule jamaa anokata kuuza shamba yule jamaa yule atafanywa kitu kibaya sana. Si unajua?
Ah, yule anazingua sana yule.
Sisi wenyewe hatuelewi. Si huku kwanza toka nimeingia huku hakuna muone niliyomuona huku. Wauni kama kule. Yaani akataa kuuza shamba kitu ambacho kitamkuta. Mwenyewe mbona ataelewa yule. Mwenyewe wetu ataelewa. Unaona?
Eh, ni kweli lazima aelewe pale.
Ah, ndio hivyo mwanangu. Vipi lakini harakati. Nini mwanangu?
Poa.
Maji yenyewe humu ndani msielewi kwa magari yenyewe ya ndani msinajua tena. Ngoja kwanza niposi ngoje tu hapo.
Eh, kweli. Poa poa.
Nachukua kwanza kifaa. Kwa vinyewe shida ila sema nini? Wewe nisindikize.
Poa.
Jina naitwa Komani. Vipi mwenzangu unaitwa nani?
Shadida.
Oh, Shadida. Shadida ni jina zuri sana. Hivi unakaa mji gani?
Shadida.
Oh, Shadida. Shadida ni mwanamke mzuri na una sauti mzuri pia. Shadida, tangu nimefika hapa kijijini, kijiji cha Milui eh? Nimefika kijiji cha Milui katika pitapita zangu hii nafikiri ni mara yangu ya pili kukuona hapa kijijini, ila katika mambo harakati harakati sikuwa na nafasi ya kukuita kuongea na wewe. Ya hapa ni kama Mungu tu amenijalia nimekuona. Sasa Shadida, nilikuwa na shida. Shida yangu kwanza, Shadida, mwanzo wako nimetokea kukupenda, na hata bila hivyo kukupenda nilikuwa na malengo na wewe. Sina lengo la kukuchezea. Kama itawezekana hata tuende kwa wazazi wako nikajulikane, ili nipate kukuoa.
Sawa, nimekuelewa.
Nikakuwa uko tayari tuende kwa wazazi wako tukatoe ile barua?
Mbona kwa na haraka sana?
Sio kwamba nina haraka, ila tu moyo wangu ndio unanifanya niwe hivyo. Kama uko tayari basi tunaweza tukaongozana, au vipi? Lini unaniambia tukutane na wewe afu tuende kwa wazazi wako?
Kesho.
Chumba au
Hapana.
hata kuolewa hujawahi kuolewa kabisa? Kweli ikiwa ndio itakuwa mahusiano yako ya kwanza?
Eh.
Kweli ni kama bahati kwangu au vipi?
Ndio.
Oh.
Habari zenu?
Ah, safi kabisa.
Kwema kwa.
Kwema kwema. Basi ninatoka zangu shamba hapa, naelekea kwanza nyumbani ili nikafanye mazingira fulani hivi nipate kula. Ah, basi kesho basi.
Aya.
Akina Esha nisubirieni. Ah, tunakusubiria tunakaribia kisimani. Ah, maji yenyewe. Tunakunywa basi.
Habari zenu dada?
Safi mzima.
Safi mzima.
Salama. Sasa tumewakuta na simu ingetusaidia kata kidogo, si unajua?
Ah, sawa.
Aya, sawa.
Namalizia. Ana tete.
Nataka tuwahi kwanza mara moja. Kwa hivyo ndogo wangu, si unajua maisha haya. Kule mjini mwanangu, maisha yetu kule tushazoea manani maisha kuna nani kufungua koki nini. Kumbe maisha yenyewe huko ndo hivi.
Sisi ndo tushazoea tayari.
Kule si visima kama hivi huwezi kukuta kabisa kule. Unajua? Kule hata nyasi nyasi hivi huwezi kuzikuta kabisa mazingira ya kule.
Tushazoea tayari kusema hivyo.
Ndio hivyo, huko kuna maisha magumu kinoma.
Kaka tayari maji.
Nashukuru.
Ah.
Sasa dogo janja, zingatia basi hapo. Nabebaje mimi kako.
Na wewe Shadida maji kidogo tu tukautwike.
Kidogo gani eh?
Na wewe kama mbemendwa. Nitwike. Jamani amnoneza mseme nitisha nani? Ah, twendeni. Jamani tufanye haraka. Kakangu nyinyi si mnamjua. Eh, na tunamjua. Lazima mapepo. Safi safi.
Ajili nampenda. Sio kwamba kuchotea kule kutaka. Kumpenda.
Kama umempenda mwambie.
Jamani mimi mbona anapotembea kaka, mashallah, Mungu amemjalia. Jamani mimi nataka nikamwambia nishachoka kuumia. Au nyinyi mnaonaje rafiki zangu?
Haya bwana. Mwambie.
Jamani. Jamani akinikubali.
Eh.
Pale kijijini patanuka.
Anapiga.
Watanijua mimi ndo nani? Mimi inshallah. Sasa mshemishe zangu.
Ndio.
Yaani hapo zitaongezeka mara mbili. Jamani manjia ya kijijini haya.
Hatari.
Yaani nikubali na kutoka huko mjini. Wewe sasa utakoma shoga yangu. Tunajua mishemishe zangu. Mama yake mjini sipoi.
Mm.
Sote ananijua. Akinikubali nataka katashausha uze shamba muuzie.
Ndio.
Sasa mambo ya kusoma nini? Kusoma siku hizi ushapita na wakati. Tunacheleweshana tu.
Kuolewa.
Kwenye mambo yako. Sasa unasoma hata jazinya mnaona nguza haya tu kakangu nyewe maisha yenyewe ndo kama haya bwana wewe ni zangu mjini mimi. Vizuri. Maana kila nikimuona mzuri roho yangu inanisokonyoa. Nikamwona niseme ukweli. Haya, mwambie. Nitamwambia kule leo ndandana sasa kile na madi ni ule ule kaka. Nitachuka kile kaka na basi kale na sokoni. Kununua mboga. Kumbe kuna na yule kaka.
Shoga, kama una aibu kumwambia mwenyewe, so mwambie wewe baraka chake akamwambie.
Shoga yangu ndio wewe bwana bidi nimwambie maana kuna anakuwa unajua aibu. Maana si unajua kijijini pale shobo nyingi kajitongoza nitamwambia wewe.
Ndio.
Akipata majibu atakuja kuniambia akinikubali shoga Shadida wewe.